Ugiriki ya zamani, mzozo wa ndani wa vurugu kati ya majirani waliopakana na vita na wavamizi wa kigeni ulikuwa njia ya maisha, na Wagiriki walichukuliwa kuwa wanajeshi bora. Miji mingi ya Ugiriki ilizungukwa na kuta kubwa za ulinzi kwa ajili ya usalama zaidi. Lakini Sparta katika enzi yake ilikuwa tofauti. Haikuwa na haja ya kuta, kwani ilikuwa na jeshi la wanajeshi waliokuwa wakiogopwa zaidi katika dunia ya kale. Basi Sparta ilikuwa ikifanya nini tofauti na wengine wote ili kutoa wanajeshi wakali? Ili kujibu hilo swali, tunageukia maandishi ya kihistoria ya wakati huo. Hakuna maandishi yaliyoko ya kihistoria kutoka kwa Sparta, kwani ilikuwa ni marufuku kwao kuweka rekodi. Hivyo tunalazimika kutegemea maandishi ya wanahistoria wa kale wasio wa Sparta kama vile Herodotus, Thucydides na Plutarch. Hadithi hizi huenda zimepambwa na kuonyesha Sparta kwenye kilele cha nguvu yake, kwa hivyo zisichukuliwe kwa uzito. Kwa Wasparta, kusudi la kuwepo kwao lilikuwa rahisi: kutumikia Sparta. Siku ya kuzaliwa kwao, viongozi wa wazee wa Sparta walimchunguza kila mtoto aliyezaliwa. Watoto wenye nguvu na afya walichukuliwa kuwa na uwezo wa kutimiza kusudi hili, na huenda hao wengine waliachwa mlima Taygetus ili wafe. Kila mvulana au msichana wa Sparta alitarajiwa kuwa na nguvu ya mwili, akili nyingi na ustahimilivu wa kihisia, na lilikuwa jukumu lao kabisa kutetea na kukuza Sparta kwa gharama zote. Katika miaka ya kwanza ya maisha, watoto walilelewa kuelewa kwamba uaminifu wao ulikuwa wa kwanza kwa Sparta na kisha kwa familia. Yaelekea mtazamo huu ulifanya iwe rahisi kwa wavulana wa Sparta ambao walipofika umri wa miaka 7 walipelekwa Agoge, mahali penye kusudi moja kuu: kumgeuza mvulana kuwa mwanajeshi wa Sparta kupitia miaka 13 ya mazoezi makali, magumu na mara nyingi ya kikatili. Wasparta walidhamini ukamilifu wa kimwili kuliko kitu kingine chochote. Kwa hivyo, wanafunzi walitumia wakati wao mwingi kujifunza jinsi ya kupigana. Ili kuhakikisha ustahimilivu vitani, wavulana walihimizwa kupigana kati yao na unyanyasaji tofauti na leo ilikubaliwa. Ili kuwaandaa wavulana kwa mazingira ya vita, walikuwa wakilishwa vibaya sana na wakati mwingine walikaa siku kadhaa bila kula. Pia walipewa mavazi machache ili kujifunza kustahimili hali tofauti za joto na baridi. Wavulana walihimizwa kuiba ili kuishi, ila ikiwa wangekamatwa wangeadhibiwa, si kwa sababu waliiba, bali kwa sababu walikamatwa kwenye kitendo hicho. Wakati wa mashindano ya kila mwaka ya uvumilivu katika ibada ya Diamastigosis, wavulana walipigwa viboko mbele ya madhabahu katika patakatifu pa Artemis Orthia. Ilikuwa kawaida kwa wavulana kufa kwenye madhabahu ya huyo mungu wa kike. Sio kila kitu kilikuwa cha kikatili kama hicho. Wasparta wachanga pia walifundishwa jinsi ya kusoma, kuandika na kucheza densi, ambayo iliwafundisha udhibiti mzuri wa kusongea kwao na kupigana. Wakati majukumu kwa wasichana wa Sparta yalikuwa tofauti, viwango vya juu vya ubora na matarajio ya kutumikia Sparta, waliishi nyumbani na mama zao wakati wakienda shule. Mtaala wao ni pamoja na sanaa, muziki, densi, kusoma na kuandika. Na kukaa katika hali bora ya mwili, walijifunza michezo mbalimbali kama vile mchezo wa kurusha kisahani, mkuki na kupanda farasi. Huko iliaminika kuwa wanawake wenye nguvu na wenye uwezo tu ndio wangezaa watoto ambao wangekuwa wanajeshi wenye nguvu na uwezo. Kwa Wasparta wote, labda somo muhimu zaidi kutoka shule ya Sparta lilikuwa uaminifu kwa Sparta. Kufa kwa hali yao ya jiji ilionekana kama kukamilika kwa jukumu la mtu kwa Sparta. Baada ya kifo, ni wanaume tu ambao walikufa vitani na wanawake waliokufa wakati wa kuzaa ndio tu walipewa mawe ya kaburi. Kwa macho ya watu wao, wote walikufa ili Sparta iweze kuishi. Ikiwa unafurahia kujifunza kuhusu historia, jisajili kwa kituo hiki, kwa sababu masomo ya jana yanaweza kutusaidia kukabiliana na changamoto za leo.